Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Maana tumeambiwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnafanya kazi kwa karibu na Sia, kwa hiyo ni mtu wake wa karibu. Pole, msiba mzito. Unaweza ukatuambia kidogo, kutuelezea Sia ni mtu aina gani na taarifa hizi ulizipata labda mara mwisho uliwasiliana naye nini, lini, mlizungumza nini kama unakumbuka?
Okay. Mi naitwa Aminata, niko NSSF. Dada Sia tulifahamiana kwanza kabla sijawa mfanyakazi wa NSSF, wakati huo nafanya field NSSF. Kwa unaenda field unawakuta madada, unasalimiana, wanakulea, wanakuelekeza. Lakini tangia nimehamia NSSF sasa huu ni mwaka wangu wa pili. Hakuna wiki ambayo niko kurugenzi ya rasilimali watu na utawala. Kwa mara nyingi atakuja rasilimali watu, na akija atapita kila ofisi na lazima nitafute mdogo wangu, jambo, unaendeleaje? Kwa hiyo kiufupi alikuwa a charming lady, dada ambaye saa zote anataka aone mtu anafurahi. Na kimsingi kama kuna dada alinitia moyo wakati nahamia NSSF, yeye ni mmoja wapo. Usijali, mambo ni mazuri hivyo. Unajua unapoenda kwenye ugeni, sehemu ya ugeni, eh? Na wakati tuko hapo tukawa tunajaribu kuungana wanawake kufanya vitu mbalimbali. Kwa hata kupigia simu, Aminata kuna hiki kuna kile. Kwa hiyo huyo ndo Sia. Huyo ndo Sia. Kwa hiyo hata juzi Jumatatu alikuja akaanza kupita pita kwenye ofisi, baadaye alipofika kwa secretary akamwambia naenda kwa Aminata. Akaja ofisini, alikuwa amevaa shati ya kijani na suruali nyeusi. Akamwambia mdogo wangu, nimekuja, nimekumiss, nimekuja kukusalimia, njoo nikukumbatie. Akanikumbatia, akavuta kiti, tukazungumza vingi, lakini yote aliyokuwa anayazungumza ni kana kwamba alikuwa anajaribu kuniambia mimi ni nani. Aminata, unajua we ni mdogo wangu, lakini unajua ninavyokupenda, unafanya kitu kizuri. Yani it was lot of praises and I was like, kwa nini dada, mbona hamna chochote? Akaniambia njoo nikukumbatie. Tukanyanyuka tukakumbatiana. Akaniambia basi nakusubiri, naenda kwa Josia. Tena alienda kwa Josia. Kafika wakati wa mimi kutoka, tulikuwa tuna mfanyakazi mwingine amefariki. Kwa hiyo tukaonana kwenye corridor, sasa ananielekeza kwa huyo mfanyakazi mwingine aliyefariki. Akaniambia subiri tuondoke wote. Wakati tunaondoka kuna dada alipita, hakusalimia. Akamuita, hebu njoo. Watu wamekaa hapo wamesimama, kwa nini hutaki kuwasalimia watu? Unajua kama kesho utamuona huyo, hebu tusalimie. Tukapanda kwenye lifti. Wakati tuko kwenye lifti tunashuka chini, karibia lifti inafunguka, akaambia mdogo wangu, nataka kukuambia hili, wasichana warembo siku zote wanakuwa na vita. Halafu naomba hebu tafuta basi kitu kizuri tu, kitu kizuri tu, watu wachache tufurahi pamoja, kitu kidogo tu, yani tukutane wakina mama tufurahi tucheke. Nikamwambia dada, hamna shida, nina shughuli yangu ambayo tarehe 8 mwezi wa 8 nimeomba marafiki twende tukatoe damu hospitali ya Muhimbili. Akaniambia na tarehe 8 tuko pamoja, nasafiri naenda kuzika, nikirudi tuko pamoja kwenye shughuli. Kwa hiyo mimi naamka ile Jumatano jana Alhamisi, Napigiwa simu, dada Aminata, umesikia habari za msiba? Nikaambia msiba wa nani? Sia. Sia Msuya. Nikaambia hapana. Naingia kwenye group ya kazini ya wanawake, dada Stella anatuma message, taarifa tulizopokea dada Sia Msuya amefariki. Nikampigia Stella, nikamwambia naomba nitumie picha. Yaani unajua Sia Msuya yuko mmoja, lakini mwambia a hebu labda kuna Sia mwingine, nikamwambia naomba nitumie picha. Akaniambia dada Aminata ni Sia.
Yeye Sia alikuwa anafanyia kazi branch gani?
Dada Sia alikuwa muda wake mrefu amefanya kazi, amepita kwenye sehemu mbalimbali, sections mbalimbali, lakini alikuwa kwenye kurugenzi ya utekelezaji operations. Hii juzi amehamishiwa, alikuwa Ilala, amehamishiwa ofisi ya Ubungo kama principal operations officer.
Na aliacha familia yeye kama unavyomfahamu kwa ukaribu wenu?
Hana mtoto Sia, ana familia yake na sisi ndo familia yake kimsingi. Tumepoteza